Huku ikiwa imesalia saa chache tu kabla ya uchaguzi mkuu, viongozi wa dini nchini Kenya wamewarai wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Kongamano la maaskofu wa kanisa Katoliki limewahimiza Wakenya wote kuhakikisha kuwa wamepiga kura siku ya Jumanne.
Zimesalia saa chache tu kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa. Waumini wa Kristo walikusanyika kwenye maeneo ya ibada kusikia neno la Mungu. Hii leo ikawa kidogo tofauti na ibada zingine, kwani maaskofu wa kanisa Katoliki walikuwa na ujumbe wa ziada. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi Philip Anyolo akiwasihi waumini kutekeleza wajibu wao kwa kujitokeza kwa wingi na kupiga kura kwa amani.
We go about these elections in a very peaceful manner because Kenya is not just a country as such, but Kenya is a country within a region upon which many other countries look upon for peace and for direction in democratic space and growth.
Askofu Anyolo aliwasuta wale walio na tabia ya kutopiga kura, huku akisema kuwa kupiga kura ni jukumu la kila Mkenya na wale wanaopuuza na kutekeleza wajibu huo wanawapa nafasi viongozi wabaya kuiongoza Kenya. Askofu huyo alisema njia pekee ya kuikomboa Kenya na kuuponya uchumi ni kwa kujitokeza na kupiga kura.
As we are growing in democratically, we should see it in the future as a moment that unites us as Kenyans. Elections as moments that unites us to choose one leader who will lead us through.
If we elect responsible leaders and actively engage them with what we enslave will not enslave us, it is possible to transform our country for the better. This is your duty, my young people. There is hope, a bright future possible, if only we elect the right leaders who are servant driven.
Kongamano la maaskofu wa kanisa Katoliki limetoa changamoto kwa vyombo vya usalama kuhakikisha kila Mkenya atafurahia amani na usalama anapopiga kura Jumanne ijayo. Maaskofu hao wamewarai Wakenya kurejea kwao wakimaliza kupiga kura na kutoa fursa kwa IEBC kufanya kazi yake. Vilevile amewaomba watakaoshindwa kwenye uchaguzi kuwa wapole na kupeleka malalamishi yao kotini kwa njia ifaayo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.